BonVee, like sina siblings, sina any other person, niko tu na mom peke yake, hakuna baba, yani it's just the two of us. Mi nilikuwa naenda Germany kwenda kuchange life yetu, mi na yeye.
Usijaribu kulia, don't cry, usijaribu kulia. Tulia, ndio maana umeniambia kama BonVee nimefika huku.
Ukiniona niko hapa na mamangu peke yake tu, niko tu hivi na nimejaribu everything possible, lakini hakuna kitu. Yani kila kitu najaribu inashindikana.
Mama yake Nesi
Naam.
ana kansa.
Hey.
BonVee mjukuu wangu, hayo yote si kweli.
Naam.
Bidii ya Nesi ndiyo iliyosababishia huyu mwanamke haya,
Naam.
Hey.
kwa sababu Nesi ana bidii sana, anafanya kazi kwa bidii, anamtumia hela, ila yule ambaye anapaswa kumpokeza
Naam. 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 We,
ameona amharibie maisha.
Mzee Koko amefika.
Mjukuu wangu BonVee, mjukuu wangu BonVee, nimewasili, nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee. Naam, asante. Asante. Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi? It's your boy again, yani BonVee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans. My good fans. Kama huja subscribe na to subscribe to hit that button. Kuna wale watu wengine wananiuliza BonVee unakuanga Facebook. Niko Facebook. Ukienda pale Facebook unapata BonVee TV na Instagram ni BonVee TV. Pia Twitter ni BonVee TV. Fikeni pale mlike na mnifollow. Okay, na leo niko hapa, niko na Ness na mamake Ness. Mkimwona hapa manze, ni huzuni sana. Ukiona mtu ako hapa na mamake, unajua kama kuna wale watu wako hapa nje, kuna wale watu wenye wazazi wao ni wagonjwa. Niko hapa lakini mtanisamea tu juu lazima niongee, hata kama mgonjwa anasikia kelele. Mnisamee manze. Ness, mambo. Mambo.
Poa sana.
Usijaribu kulia. Watu wanataka kusikia kutoka kwako venye Masa anaendelea. Unaona venye tulienda pale kwa ile nyumba tulifurugwa.
Tukafukuzwa.
Hata alikupiga teke ya mgongo.
Like, we.
Sawa, madha anaendelea aje?
Nakwambia we, sijui ni nitasema nini, lakini for now naona tu ako tu, like siwezi sema kuna any improvement, na tu ako tu. Nasa asemi ugonjwa yoyote, like I'm wondering nini inaendelea. Alafu stress za huku nje, stress za pesa, like sijui nilitrust nani BonVee. Nimekosea sana kwa maisha yangu.
Bwana, Hivyo kutoka ile siku madha hajaamka baada ya kwa hivi tu.
Wa? Hapana, nimekuwa nikikuja kumwangalia naona tu hivi hali ni hii tu, hakuna anything. Nasa wanasema tu pressure.
Na huyu fala amejaribu amekupea do.
Tangu ile siku atufukuze sijawahi muona.
Hatujai muongelesha.
Hata hakuna communication imekuwa hapo, sijui aliniblock ama ni kuzima alizima simu, like I'm not even understanding what's happening.
Usijaribu kulia tafadhali tu, chill. Chill tu tuone itakuwaje. Na madaktari wamekwambia nini?
Na try to be strong lakini akihisi hali ya kuwa strong. Huyu ni mamangu ako hapa amelala, bill niko nayo, sina pesa naweza lipa na hiyo bill. Yani everything I had yote nilitumia huyu mwanaume.
Hapana, usijaribu kulia. We, na umejaribu kumake communication na watu wa kwao? Usijaribu kulia. Kuwa na imani, kuwa na imani, madha atakuwa tu salama. Eh? Na mtoto?
BonVee, nakwambia ukiniona niko hapa na mamangu peke yake tu, niko tu hivi na nimejaribu everything possible, lakini hakuna kitu. Yani kila kitu najaribu inashindikana. Like sijui nitaanza wapi. Like hey.
Kwani huyu mtu, kwani na wakati mlikuwa kwa si nilikuwa nasikia alikuwa anakuambia ati atakusaidia nini? Na we, hey.
Like after kutufukuza hiyo siku venye tumeenda na wao ukaenda home, nimerudi huko tena jioni sijapata mtu. Nimekuwa nikienda like daily hakuna mtu. Nashangaa kwani alienda wapi?
Hivyo hawako huko?
Simu I go through, wawako huko, wangekuwa huko. Kai.
Waliama, unaona, si ungeuliza kiateko hapo wako.
Like sijapata mtu yoyote wa kuniambia any details about them. Yani kila siku nikienda the house is under lock. Like we
Ehe. We, manze, unajua mambo inanishtua sana. Na madhe bado ako hivyo tu.
ako tu hivyo, inamwona tu hivyo hivyo ndio amekuwa for that long.
Yani hana any movement, ile kukula akuli, like she's under pampers.
Naona hii maji inasonga.
Inasonga tu pole pole, inasonga kuingia na inaingia.
Hii ndio sasa, hii ndio chakula yake.
Saizi saa ameweka hiyo nini glucose water.
Na daktari wameenda wapi saa hii hawako?
Saizi ni masaa ya visiting hour, so wanatupea tu nafasi mi na mathe at least.
Oh. Ndio maana nimeona watu wengi wako pale kwa gate.
Saizi ni masaa ya visiting. Sawa, lazima wape nafasi at least ukae na mgonjwa wako. At least time to bond. Hali ndio hii sasa vile unaona hivi.
We,
Mi sina mbele wala nyuma, sina any finances ati naeza toa mama hapa hivi. Na kama kawaida unajua hawezi toka hosi bila kulipa bills.
ni kweli.
Alafu mi kitu inanipea stress ni ugonjwa wenyewe. Nurse anashinda akiniambia nampima everything, anapata tu ni pressure. Like ni nini hiyo BonVee?
Itabidi tukuwe na imani ili mzee Koka atushukie.
We,
At least naomba mzee Koka akisikia hii sauti na kilio yako akuja at least akatuambie ni nini ambao inasumbua madhe. Unaweza furahia mzee Koka akikuja?
anafaa ashuke sababu mimi sina any otherwise. I don't have otherwise. Sina kitu yote ya kufanya. Like yeye tu ndio tegemeo wangu for now. Sababu kama ni pesa mi sina. Anything ya kufanya mathe atoke kwa hii condition mi ya yani sina any other way.
Ni kuwa na imani mzee Koka akishuka. Mzee Koka amefika.
Mjukuu wangu BonVee, mjukuu wangu BonVee, nimewasili, nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee. Naam, asanti. Asanti.
Imekuwa muda hatujaweza kuonana,
Naam. Naam, ni kweli.
kwa sababu nilivyokuambia, mwisho wa mwaka ningeenda katika maombi katika taifa la Kongo.
Naam. Naam. Naam.
BonVee mjukuu wangu, kuna matatizo mle na nilikuwa nimeenda katika harakati zangu.
Naam mzee. We. Asante mzee kama ulifika huko na ukasaidia watu.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
naona kesi iliyo mbele yako
Naam.
ni kesi ambayo ni ya kusikitisha sana, lakini usije ukatia shaka kwa sababu nimewasili.
Naam mzee. Naam. Amen.
BonVee mjukuu wangu, kazi yako ni nzuri, kazi yako ni nzuri.
Naam mzee. Asanti. Asanti.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
namuona mwanadada nesi anahuzunika sana.
Mimi nasikia. Naona mzee anakujua.
Ni
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakati wa mwisho nilipokuwa naye,
Naam. Naam.
ijapokuwa hakuweza kuona uwepo wangu, niliweza kumshukia na kumwekelea mikono yangu,
Naam. Naam mzee. We, unasikia mzee alikushukia.
ndipo akaweza kutoka yale maeneo aliyokuwa maeneo ya Germany.
We.
Ndio.
Naam.
BonVee mjukuu wangu
Naam mzee.
aliweza kuwasili,
Aliweza kuwasili.
ila akakuja kupatana
Naam. Naam.
na janga lingine.
Wewe pole pole. Naona mzee Koko mwenye alikuwa ananiambia ni mzee Koko, mzee Koko anishukie. Ndio huyu mzee Koko hapa.
Yeah.
So ndio huyu, wacha tukue na imani, at least mzee akiongea utasikia tu venye nakwambia, chochote chenye nakwambia utafanya.
Nitafanya.
Yeah.
BonVee mjukuu wangu, katika maeneo ya USA mle kuna mwanadada ambaye anaitwa Salome.
Naam mzee. Naam. Naam.
Salome ni mwanadada mwenye bidii sana, ila matatizo hapa na pale.
Naam. Naam. Wewe wewe.
Pesa anazo, ila
Naam. Naam.
haziwezi kuwa zinamsaidia kwa sababu
Naam mzee.
kuna kitu ambacho ameweza kutumiwa katika kichwa chake.
Shinda katika jina la Yesu wale wenye wanamtumia hivyo.
BonVee mjukuu wangu,
Naam.
wakati huu ameenda katika hospitali moja pale maeneo ya USA na akaweza
Naam. Naam. We. Naam mzee.
kuambiwa kuwa ana tuma kwenye kichwa chake.
Naam.
BonVee mjukuu wangu, hamna kitu kama hicho,
Naam mzee. Naam mzee.
kwa sababu ya pesa zake wameamua kumpia nguvu za giza.
Naam. We. Washinde katika jina la Yesu.
BonVee mjukuu wangu,
Naam.
ila kwa sababu ni mfano wako nitaweza kumsaidia, nitaweza kumsaidia.
Amen. Amen.
BonVee mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari wakutafuta ili waweze kusaidika.
Naam mzee. Nimewapa. Nimewapa. Naam.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
Maeneo mengine, katika maeneo ya Qatar, mle kuna mwanadada mwingine kwa jina Shamila.
Naam. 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 Shamila.
Shamila ni mwanadada
Naam.
ambaye ni mwenye bidii.
Naam mzee.
Kazi anayofanya ni kazi ambayo ni ngumu sana.
Well.
Fedha anazolipwa ni kidogo sana, ila kwa sababu ya kuwa na roho ya utu ameweza kuwa akiwasaidia watu
Naam. Ni kidogo. Naam. Naam. Naam mzee.
wa nyumbani. Ila dadake wa tumbo moja ameweza kumwendea kinyume.
Naam. Naam mzee. Ashinde katika jina la Yesu msema.
Ana kinyongo kwa sababu yule mwanadada naye aliweza kuwa anastahili kwenda yale maeneo, lakini
Msaidie mzee. We, mwachane. Naam.
hakuweza kufaulu kwa sababu ana magonjwa ya zinaa.
We.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kumsaidia.
Bila msaidie.
Nitaweza kumsaidia.
Msaidie.
Hapa nilipo
Naam.
kuna mwanamke ambaye yako kando yangu.
Naam.
Katika mkono wangu
Naam.
nitaweza kuwaeleza yote
Naam mzee.
ambayo
Naam.
yamemkumba. Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
Nesi, utaweza kupokea ukweli.
Yes. Amen.
Nitaweza kukufungulia yote
Ndio.
Nasikia venye mzee anasema na
Nasikia, nasikia.
ili ufahamu shida zinatokea upande upi.
Niko tayari.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
huyu mwanamke
Naam.
anapitia magumu sana,
Kabisa.
Sana sana ni Naam.
na yote anayesababisha ni Nesi.
Hey.
Bwana mjukuu wangu,
Naam.
bidii ya Nesi ndiyo iliyosababishia huyu mwanamke haya, kwa
Naam.
Hey.
sababu Nesi ana bidii sana, anafanya kazi kwa bidii, anamtumia hela, ila yule ambaye anapaswa kumpokeza
Naam. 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 We.
ameona amharibie maisha.
Ni kweli nasikia venye mzee anasema. Acha kulia mzee akiwa hapa hakuna kulia.
Ndio.
Mzee akiwa hapa unasikia?
Hakuna kulia. Ndio.
Wakati wote ukihitaji uponyaji ni lazima uwe na imani.
Naam. Unasikia lazima kuwe na imani.
Lazima niko na imani.
Sitaki kusikia machozi,
Ndio.
Mzee amekataa.
sitaki kuona machozi,
Hakuna machozi.
kwa sababu uwepo wangu hapa ni mwisho wa matatizo yako.
Acha kulia.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna vitu mingi ambazo Nesi anapaswa kufahamu.
Naam.
Kwanza,
Naam.
siku ya leo
Naam.
daktari mkuu katika hospitali hili anapaswa kuja muda sio mchache, muda wa kuona wagonjwa ukiisha, anapaswa kuja katika kuona huyu mgonjwa.
Naam mzee. We.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
na hapa nilipo naweza kukueleza matokeo, na matokeo ni kwamba
Naam. Naam.
huyu mwanamke mama yake Nesi
Naam. Naam.
ana kansa.
Hey.
Bwana mjukuu wangu, hayo yote si kweli, kwa sababu ni nguvu ambazo zimeweza kutumwa na mwanadada fulani ambaye amekuwa na mmewe Nesi.
Naam. Si kweli. Oh. Unasikia?
Yule mwanadada ni muovu, ni muovu.
Ni mwovu. Ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
Nesi ameweza kuwa akitaka kumtembelea na kujua pesa alizokuwa anamtumia aliweza kufanya nazo nini, ila hajafaulu kumuona.
Naam. Ni kweli. Naam.
Mwanaume mjukuu wangu, Nesi anapaswa kufahamu kuwa siku zote ulienda katika ile nyumba walikuwemo, ila yule mwanadada ana nguvu za giza,
Naam mzee. Naam.
What?
anaweza kukufunga macho na ukakosa kuona
Unasikia?
yale ambayo yanafanyika karibu nawe.
We.
Mwanaume mjukuu wangu,
Naam mzee.
ila hawana lolote,
Naam.
sitaweza kupoteza muda kuwaleta hapa, siwahitaji.
Naam mzee. We.
We.
ili kuweza kutia huru huyu mwanamke na nesi, kwa sababu nguvu zao ni tone katika bahari.
Naam. Naam. Amen.
Bwana mjukuu wangu, siwahitaji,
Naam mzee. Naam, ni kweli.
ila kila kitu ambacho waliweza kuchukua cha nesi
Naam. Naam.
ataweza kukipata.
Amen. Ashinda katika jina la Yesu mzee.
Afya ya huyu mwanamke hapa
Naam.
Amen.
itaweza kurejea.
Amen.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
hatuhitaji daktari mkuu akuje atuambie.
Mzee nakuaminia wewe umefika. Hakuna haja hata haja daktari ashuke. Well, naam.
Bwana mjukuu wangu, nifikapo hapa
Naam.
nitakuahidi kitu moja.
Naam mzee.
Kwa kawaida kuna yale magonjwa ambayo yanapata mtu kwa sababu ya kuongeza imani yake katika Mungu,
Naam. Naam.
na kuna wale ambao wamelazwa katika hospitali kama hii
We.
kwa mambo ya uchawi,
Mzee wasaidia.
ambayo hata akiponywa, hata akipewa dawa gani, kama hana imani, kama hataweza kupokea uponyaji, hataweza kuponywa.
Naam. Naam. Ni kweli. Naam. Mzee msaidie.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitakapo ponya huyu mwanamke, kuna mgonjwa mwingine katika hospitali hii ambaye ataondoka nasi katika hali yake safi.
Naam. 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 Amen. Amen.
Bwana mjukuu wangu, si unafahamu nguvu zangu, wataweza kupokea uponyaji, ila imani yao iwe
Naam. Nafahamu. Amen. Naam.
katika kiwango cha kupokea uponyaji.
Amen.
Bwana mjukuu wangu, katika maeneo ya Saudi Arabia kuna mwanadada ambaye anaitwa Helen.
Naam. Naam. Helen.
Helen leo, siku ya leo, contract yake iliweza kufika katika tamati na ataweza kupokezwa katika tajiri mwingine, ila kuna makosa ambayo anaweza kufanyika.
Naam. Naam. Amen. Mzee muonekanie. Muonekanie mzee.
Bwana mjukuu wangu, mle ambapo anaweza kuenda, nimeweza kumtazama yule tajiri ambaye anataka kuenda naye.
Naam. Naam. Amen. We.
Jambo ambalo aliweza kulisema ni kuwa
Naam. Naam.
hataweza kuwa katika mawasiliano, hataweza kuwasiliana na mtu yeyote, kwa sababu mle katika chumba chake kuna tatizo la network.
We. Wewe mzee msaidie. Naam. Naam.
Bwana mjukuu wangu, yule tajiri ni mkatili, ni mkatili.
Naam mzee. Ni mkatili. Mzee we.
Bwana mjukuu wangu, sitaweza ruhusu yule mwanadada aweze kuenda katika nyumba ile.
Naam mzee. Amen. Mzee msaidie.
Bwana mjukuu wangu, nitaweza kuhakikisha yule mwanadada anabaki katika nyumba ile ya kwanza aliyoingia, kwa sababu yule tajiri ana roho safi.
Naam mzee. Naam. Naam. Amen. Naam. Naam. Amen.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
wape nambari, wape nambari
Nimewapa. Nimewapa.
katika wakati huu.
Naam mzee.
Kuna mambo kadhaa ambayo ningeweza kutaka kufahamu kutoka kwake nesi.
Naam. Naam.
Miezi mitatu iliyopita
Naam.
uliweza kumtumia mume wako fedha fulani ili aweze kushughulikia afya ya mamako mzazi,
Ndio. Nilimtumia.
Nasikia mzee anajua kila kitu.
na shida yake ya kwanza ilikuwa meno.
Eh,
Aliweza kutolewa meno 3
ndio.
na daktari aliweza kufika mle nyumbani. Bwana mjukuu wangu, yule mume aliweza kuenda na daktari mpaka nyumbani kwa huyo mwanamke ambaye amelala hapo,
Naam mzee. Naam. Naam. We.
kisha wakaweza kumhudumia, ila waliweza kuyachukua yale meno.
Naam. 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 Ni kweli alitolewa meno?
Alitolewa meno 3 mara ya kwanza kabla ya kuja hospitali.
Oh.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
ila meno ile haikuwa na tatizo lolote.
Naam. We. Ndivyo madaktari walikuwa.
Mume wake nesi Alipokuwa naenda
Naam.
kuchukua nguvu fulani ili kumfunga macho nesi, aliweza kuitishwa kitu ambacho kitaweza kusimama kama sacrifice,
We, unasikia? Naam. We.
na yale meno ndiyo yaliyoweza kutumika,
Naam.
Hey.
kwa sababu utolewapo meno
Naam.
unaweza ukamwaga damu, na ile damu ilitumika katika ile sacrifice,
We. Naam. Ashindwe. We, mbona walifanya hivyo?
na tatizo lote ambalo linakumba huyu mwanamke
Naam. Naam.
linatokana na yale meno.
We.
Mbona mjukuu wangu, wanadamu ni waovu,
Naam mzee. Ni waovu
Sana.
wanadamu ni waovu.
Sana.
sana.
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna mambo kadhaa ambayo naweza
Naam. Naam.
kutaka kuwafahamisha wakati huu.
Naam.
Yale meno yako katika chungu fulani,
Mm. We.
na mle ndani kuna vitu kadhaa.
Naam. Kuna vitu kadhaa.
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
damu aliyomwaga
Naam.
ipo mle ndani,
Ipo. Naam.
na yale meno yameweza kufungwa katika kitambaa chekundu.
We. Naam. Kitambaa jekundu.
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kuwapa ufunuo wakati huu.